Taarifa njema kabisa ambayo msikilizaji wa 1news Tz hupaswi kuikosa ni taarifa ya bondia Mtanzania huyu Awadhi Tamimu. Yeye ameshinda kwa KO ya raundi ya 10 dhidi ya bondia kutoka nchini Ujerumani Shkal Ademaji, pambano ambalo limepigwa usiku wa kuamkia Jumapili, lakini nikaona si mbaya uweze kuipata taarifa hii. Ameshinda huyu bondia Awadhi Tamimu mkanda wa ubingwa wa WBF International uzito wa juu kabisa heavyweight. Pambano hilo limefanyika huko nchini Ujerumani kwa bondia huyo Mtanzania ambaye kwa sasa hivi anaishi nchini Sweden, ambapo katika pambano hilo alifanikiwa kumpiga KO iliyofanikisha kumdondosha chini mpinzani wake huyo katika raundi ya 7. Sasa hapa tunaungana na Anthony Ruta ambaye ni kiongozi katika sekta ya michezo hususan katika ngumi, akitufahamisha juu ya hali ilivyokuwa.
Ni kwamba bondia Mtanzania Awadhi Tamimu ambaye kwa hivi sasa anaishi nchini Sweden amefanikiwa kumtandika kwa technical knockout ya raundi ya 10 bondia kutoka nchini Ujerumani katika pigano lililopigwa usiku wa kuamkia leo kugombea mkanda wa WBF International uzito wa juu heavyweight. Bondia Mtanzania huyo alifanikiwa kumdondosha katika raundi ya 7 kabla ya raundi ya 10 hajamalizia kwa left hook moja kali sana iliyomdondosha Mjerumani huyo na hatimaye kusalimu amri na kupelekea Mtanzania huyo Awadhi Tamimu kutangazwa bingwa mpya wa uzito wa juu chama cha WBF International.
Ni Anthony Ruta huyo akitufahamisha namna ya hali ilivyokuwa kwa bondia Awadhi Tamimu kumchapa kwa KO ya raundi ya 10 bondia kutoka Ujerumani. Muda si mrefu hapa nitakuwekea namna ya Awadhi Tamimu akizungumza juu ya pambano hilo na namna anachoambia Watanzania. Lakini kwanza tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, nini mtazamo wako juu ya bondia huyu ambaye amepeperusha vyema, niweze kusema hivyo, bendera ya nchi ya Tanzania? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.